Akaja kukamatiwa pale pale. Kuja kukamatiwa pale pale, ndio kaja kukamatwa, akachukuliana mpaka kituoni. Yaani kutoka mpaka na kituoni nauli shilingi ngapi? 10,000. Ni mbali kidogo. Basi akalekaka akachukuliwa mpaka mle ndani. Yule dada akapimwa vipimo, akaenda hospitalini akapimwa, kupimwa, akaonekana mjamzito, akaulizwa na mapolisi, je, huyu mdada umempiga, ulikuwa unajua kama ana ujauzito? Akasema mimi sijui, akamwambia sio kweli. Basi huyu dada akaulizwa, je, una hela kesi iende mbele? Kwa angalau dada alikuwa hana hela, hana pesa, na pale anapoishi ni mgeni. Akasema kesi iishie tu hapa hapa, lakini nachotaka mimi wanilipe gharama zangu nilimazo kufanyaje nilizotumia. Ah, sawa. Basi kaka akafanyaje? Toka siku hiyo kaka akajifunza, akarudi naye hapo mpaka nini nyumbani. Yule dada akaacha kazi, akaacha kazi, kuacha kazi yule dada akarudi tena kule, akawa anaishi na yule mkaka. Wakaishi kuishi maisha na kaishi wakaishi hivyo hivyo maisha. Sasa siku hiyo yule kaka akapigiwa simu na mama mkwe. Kupigiwa simu na mama mkwe, mama mkwe afanya alitaka kumfanya kumsalimia ni kwa ajili tu wali. Yule kaka hakupokea simu. Sasa yule nani Nasra akamwambia hivi, je, mume wangu mama si anapiga simu, pokea simu. Akamwambia mimi na mawazo, niache kwanza kidogo. Sawa. Mama mtu ambaye mama mkwe akampigia simu mwanae. Halo, mume wako yupo hapo? Akamwambia yupo ndio. Mama mtu akasema kwa gani asa apokee simu, anajua mimi nataka nimwambie nini au ana maana gani kupokea simu, anajua mimi nitamuomba hela. Sitaki kumuomba hela lakini kuna kitu kanimuulize. Basi yule kaka akaondoka kwa hasira, akaondoka akachukua nini yake moko yake akaenda kuinua huko akaondoka. Kuondoka yule dada akakaa pale, mama yake akampigia simu akamwambia, kama mama yako nakutumia nauli, ufanyaje? Urudi nyumbani. Ufanyaje? Urudi nyumbani. Sasa hivi nakutumia nauli, kesho urudi nyumbani. Basi kwa hiyo dada hajapika kwa ajili mama yake, na ukiangalia mwanaume alimdharau, heshima kama hiyo, huwezi kumdharau mama yako mkwe. Umeona? Basi dada akasema sawa. Asubuhi dada akalala mpaka asubuhi, akapaki nguo zake, akachemsha maji, akaoga, akamaliza. Kabla kuondoka akasema hapa sasa nikaondoka, kanambia nimemwibia hela. Akasubiri akarudi kazini, akapaki nguo zake, akamuaga, akamwambia mzako mimi nafanyaje ndo naondoka, nenda nyumbani. Yule mwanaume akashangaa, akasema kama afanyaje? Haelewi kitu ambacho kimetokea. Akamuuliza, unaenda nyumbani? Kuna nini kwani? Akamwambia mama jana alikupigia simu hujapokea, kwa mama akakasirika, kwa nini hujapokea simu? Mwenzako anataka kukuuliza kama nini kliniki tushaanza au bado, ndio kitu ambacho nini alitaka kukuuliza, sasa hujapokea simu. Amekasirika na akanitumia nauli, nataka nirudi nyumbani. Yule mwanaume hajajibu, hajaongea chochote, hajampa nauli ya kumuongezea kama mke wake, hata chukua hapa buku utanunua maji hakuna. Basi yule dada akafanyaje? Akachukua begi lake akaondoka, akachukua bodaboda mpaka stendi, akarudi nyumbani kwao. Kurudi nyumbani kwao akaa siku ya kwanza, siku ya pili usiku mwanaume akampigia simu. Akampigia simu akamwambia, sasa wewe umemsikiza mama yako. Kwa hivyo umemsikiza mama yako, hiyo mimba atailea na nadhani itafanyaje? Atailea na itakuwa kubwa hiyo mimba. Kwa mimi kuanzia leo mimi naye full stop. Jamani, wanaume, yaani kitu ambacho inaitwa wanaume, yule baba ana roho mbaya, na sio ana roho mbaya. Yaani ni jini kabisa. Ila namshukuru Mungu yule dada, sasa hivi mtoto wake ni mkubwa na maisha yake mazuri. Mama yake anamsaidia kumlea mtoto, mwanaume ndo kama hivyo, lakini mwisho wa siku hata kama akamtelekeza ni faida kwake, sababu ni faida nani? Asanteni na stori yangu imeishia hapo.